Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha limefanikiwa kuwakamata madereva wawili na kuwafungia leseni zao za udereva kufuatia picha mjongeo ambayo ilisambaa katika baadhi ya mitandao ya kijamii ikionyesha wakiendesha magari yao kwa njia hatarishi. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Zauda Mohamed amewataja madereva hao kuwa ni Reginald Nzonda alikuwa anaendesha gari zenye namba za usajili T 869 EJP na Hatibu Kapire aliyekuwa anaendesha gari namba T 136 EFP. Wakizungumza mara baada ya kukamatwa kwa madereva hao, wamedai kwamba walifanya kitendo hicho kwa lengo la kutafuta wafuasi mitandaoni, ambapo wamejutia kosa hilo ambalo ni kinyume cha sheria na kuwataka madereva wengine kuzingatia sheria wakati wote kuepuka michezo hatarishi wawapo barabarani.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha tumefanikiwa kuwakamata madereva wawili na kuwafungia leseni zao za udereva kufuatia picha mjongeo inayosambaa katika baadhi ya mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wakiendesha magari kwa njia hatarishi katika barabara kuu ya Arusha Namanga. Madereva hao ni Reginald Nzunda ambaye alikuwa anaendesha gari yenye namba za usajili T 869 EJP aina Scania, lakini pia dereva mwingine ni Hatibu Kapire ambaye alikuwa anaendesha gari yenye namba za usajili namba T 136 EFP aina hiyo hiyo ya Scania. Madereva wote hawa ni wa kampuni moja. Nitoe wito kwa madereva wote wawapo barabarani wazingatie sheria hizi za usalama barabarani ili kuepusha ajali za barabarani. Lakini nitoe msisitizo zaidi kwa madereva vijana ambao wameonekana wakikiuka sheria hizi za barabarani kwa miemko ya kupata umaarufu katika baadhi ya mitandao ya kijamii kwa lengo la kupata wafuasi wengi. Aidha, sisi Jeshi la Polisi mkoani hapa Arusha tutaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria kwa madereva wote wanaokiuka sheria hizi za usalama barabarani.
Mimi ndo dereva nilionekana nikiendesha gari kwa mazingira hatarishi. Nimefanya kitendo hicho kwa kuposti mtandaoni kwa kujipatia wafuasi wengi, lakini kitendo hicho nimevunja sheria na nilikuwa na waomba madereva wenzangu tuache michezo, hizi ni kazi, familia zinatutegemea.
Nimekamatwa na jeshi la polisi kutokana na kuendesha gari kwa njia hatarishi. Najutia kufanya kitendo kama hicho, imenigharimu familia yangu na ndugu kwa ujumla. Hivyo basi natoa wito kwa madereva wenzangu kutoshiriki vitendo vya kuvunja sheria ama kuendesha gari kwa njia hatarishi, kwa sababu hii siyo michezo, ni kazi ambazo zinatupatia riziki na familia zetu. Kwa hiyo niwasihi sana madereva kutii sheria za barabarani. Serikali ipo macho na inafuatilia kwa umakini.